Ndugu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi kingine kizuri cha kwenda kusikia neno la Mungu mchana huu leo. Napenda niwakaribishe ili tuungane pamoja. Tuombe tunapoendelea. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakuheshimu kwa baraka ya kuona mwaka huu mpya 2021 na nafasi nzuri ya siku kama hii kuendelea kulisikia neno lako. Sasa utubariki Bwana tunaposhiriki maandiko yako matakatifu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Basi ndugu wapenzi, tunapoendelea kuzingatia katika kichwa cha ujumbe wetu, kizazi kilichobarikiwa na Bwana, leo tutaangalia fungu la 4 katika Isaia 61. Isaia 61 fungu la 4, na Biblia inasema hivi: nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Ndugu wapendwa, tunazingatia ujumbe wetu kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Na tunapozingatia hayo, tunataka kuona alama za kizazi kilichobarikiwa na Bwana au mambo msingi, mambo muhimu ya kuzingatia ikiwa kweli tutakuwa kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Ndugu wapendwa, fungu la 4 hili Nabii Isaia anazungumzia habari ya kujenga tena. Kiingereza tunasema reconstruction au rebuilding, kujenga tena. Kujenga tena ina maana kuwa ni mahali palipokuwepo, ni mahali ujenzi ulifanyika, lakini labda ukaenda kombo, labda ukafanyika kwa njia isiyo sahihi, labda baada ya ujenzi matatizo yakatokea na kukawa na nyufa pale, na ndio inatakikana kuziba nyufa zile na kupatengeneza tena na kupaweka sawa tena, ili hali irudie kuwa nzuri au hata nzuri zaidi. Neno la Mungu linatuelekeza habari ya kujenga tena. Tunapozingatia habari ya kuwa kizazi kilichobarikiwa na Bwana, twaelekezwa kujenga tena. Sasa ni mambo gani katika maisha ambayo twaitwa kuyajenga tena? Twaitwa kuyatengeneza tena, kuyaweka kwa hali iliyo sawa, kuyaweka kwa hali iliyo nzuri. Yawezekana paliharibika, palitatizika, yawezekana kuna hali ambayo si sahihi, lakini ili kujitokeza wazi katika dunia na kwamba wote watuonao, kama fungu la 9 linavyosema kwamba na wote watuonao wakiri kuwa sisi ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Sehemu gani za maisha tumepaswa kuendelea kuzizingatia na kuzitengeneza? La kwanza, kunahitajika kujenga tena afya zetu. Kunahitajika tena kuzingatia na kujenga afya zetu. Tunapozingatia Paulo akizungumza na Timotheo, alimshauri na kumwelekeza kwamba katika maisha tena hata mazoezi ni muhimu, kumbe afya inahitaji hata mazoezi. Pili, ni vizuri kuzingatia vyakula ambavyo tunakula ili kulinda na kuangalia afya zetu, kuzijenga tena. Ikiwa mwili umekuwa na matatizo, basi ni vizuri kuzingatia tunakula nini, tunatumia nini kwa ajili ya mwili huu. Lakini tena afya inaweza kuzorota kwa sababu ya shinikizo la damu, kwa sababu ya mawazo mengi. Watu wengine wanakuwa na mawazo zurura. Mawazo zurura ni hali ya kufikiria hili na lile na lingine, yote tisa, hakuna moja lilipata jawabu, na mwisho inaleta tatizo katika afya ya mtu. Tunaelekezwa kuwa ni vizuri kutuliza mawazo na kutekeleza jambo moja baada ya lingine. Yale mengine ambayo hatuwezi kutekeleza yasitupe wasiwasi na kufikiri kupita kiasi, mwisho ikaharibu na kutatiza afya zetu. Tunapewa nafasi pia ya kutofikiri sana kuhusu watoto wetu, waume au wake zetu, na wote wanaotuzunguka kwa hali walizo nazo. Tunaweza kufikiri zaidi kuhusu maisha yao na tukasumbua afya zetu. Kinyume cha hayo ni kugeuka na kuketi na kuwaombea. Ndugu wapenzi, ili kujenga tena afya zetu, tunaelekezwa pia kupata muda wa kupumzika. Kiingereza wanasema kuwa workaholic ama kufanya kazi kupita kiasi siko kufaulu sana. Ni vizuri kuzingatia kupata muda wa kupumzika, muda wa kutulia, muda wa kuendelea kutafakari na muda wa kupata nguvu tena za kwenda kufanya kazi. Ni vizuri kwamba wengine wanasema mchumia juani hula kivulini, lakini unaweza kuchuma juani na ukala juani, na mwisho ikaharibu na kutatiza afya. Mwisho, ili kuzijenga afya zetu tena, tunaelekezwa kufikiria kuona daktari kwa ushauri na kuelekezwa. Kujenga tena. Hii ni alama nzuri, alama muhimu ya kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Pili, kujenga tena mahusiano. Hili ni muhimu, linalohitajika sasa na leo. Yawezekana ukipiga picha ya mwaka 2020 au miaka miwili au mitatu iliyopita, kuna mahusiano fulani yalivunjika. Umejaribu kufikiri na kutaka kuishi, kuiona kuwa hali iko kawaida, na mahusiano yakikaa vile yalivyo, yamevunjika, ndio, wacha tuishi, wacha tukae. Hapana, neno la Mungu leo linatushauri kwamba ni wakati wa kujenga tena, ni wakati wa kurudisha mahusiano, ni wakati wa kuweka mambo sawa pamoja na watoto wetu na wake na waume zetu, kuweka mambo sawa na watoto wetu, kuweka mambo sawa na majirani. Msamaha ni muhimu, kuketi na kuzungumza na kuweka mambo sawa ni muhimu. Yaliyoleta matatizo yawekwe bayana mezani, na pili, watu wasameheane, washikane mkono na kuchagua kwenda mbele. Ni nafasi ya kujenga mahusiano tena. Ikiwa watu watuonao watasema ni sisi ni kizazi kilichobarikiwa, basi tuwe watu ambao wameshajenga mahusiano yetu. Tujenge mahusiano hata kazini. Na watu wakiketi kazini, yeye ndiye bosi, wengine wote wanamtoroka, wengine wote wanataka kukimbia. Siku hayuko, watu wanafurahi sana wakiwa kazini, lakini siku ameingia, wanajua bosi yuko, basi kila mtu anatafuta pa kwenda. Lazima kujenga mahusiano na wengine, even the subordinates, wale wa kiwango cha chini, askari mlangoni, kila mmoja, wote ni muhimu, wanatuhitaji. Tunahitaji kutengeneza mahusiano na wao. Tunahitaji kutengeneza mahusiano na watu kwa sababu Mungu alituumba kuwa viumbe vya kuishi na wengine na sio kuishi na mashine au vitu kama hivyo. Tunahitaji kutengeneza mahusiano yetu. Hii ni alama nzuri, alama ya kupendeza sana kwa watu ambao wataonekana kuwa kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Jambo la tatu, kujenga tena maisha ya kiroho. Hili ni muhimu. Maisha ya kiroho tunaweza kufikiri kwa wokovu tuliopata miaka 10, miaka 20, miaka mingi iliyopita inatosha, sasa twaweza kuendelea na safari. Lakini tuna nafasi, lazima kuketi na kufikiri. Mara ya mwisho nimesoma Biblia ni lini kando na Jumapili? Mara ya mwisho nimeketi nikafikiri mahitaji niliyo nayo nayapangilia, nikayaombea ni lini? Lazima kuchagua kuwa watu wa maombi zaidi mwaka 2021 ili kuwa kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Lazima tuchague kusema nitasoma neno zaidi, nitakuwa mtu wa maombi zaidi, nitasaidia zaidi, nitajenga tena uhusiano na Mungu kwa maisha yangu ya kiroho. Kujenga tena maisha ya kiroho ni kuchukua nafasi ya kuamini Mungu kuwa vinawezekana, na tusiwe na hofu kupita kiasi, ila tumwamini Mungu. Jenga tena maisha ya kiroho. Nabii Isaya anatuelekeza alama nyingine msingi na muhimu ni ya kujenga tena maisha ya kiroho. 4, kujenga tena ujasiri wako. Kiingereza wanaita confidence. Hili ni muhimu sana, na nataka nishauri na kuelekeza kwamba ikiwa tutafaulu katika mambo yote tunayopanga ya kawaida, mambo ya shughuli, mambo ya kazi, kila wakati lazima tujenge ujasiri wetu tena. Ikiwa kuna wakati ujasiri uliporomoka na ukaingiwa na hofu na wasiwasi na ukaona kushindwa, sasa ni wakati wa kusema nabadilisha kisahani, ni lazima nijenge ujasiri wangu tena. Ndiyo, vinawezekana. Punguza hofu ukavae ujasiri. Panga vyema. Kupanga ni muhimu. Ujasiri unaelekeza mtu kupanga. Lakini pili, ujasiri pia unasaidia mtu kufuatilia. Ukishapanga unaanza kufuatilia. Lakini tatu tena, ukiendelea kufuatilia unatekeleza, you implement. Ukitekeleza tena unatathmini ama unaangalia sasa nimetekeleza kwa njia gani, ni vipi nimefaulu, ni wapi nimeshindwa na ni wapi nitafanya bora hata zaidi. Lazima mtu ajenge ujasiri wake tena. Ndugu wapenzi, nataka kusema tukijenga ujasiri wetu tena kama kanisa, tunaweza kwenda mbali kama kizazi kilichobarikiwa na Mungu. Tukijenga ujasiri wetu tena tukiwa wanafunzi, tunaweza kufaulu vizuri sana tukiwa katika maisha ya shule. Tukijenga ujasiri wetu tena tukiwa wakulima, tunaweza kuvuna hata vizuri zaidi. Tukijenga ujasiri wetu tena Tukiwa wafanya biashara, tunaweza kupanua biashara zetu na tukasonga mbele zaidi. Tukijenga ujasiri wetu tena kwa hali zote za kawaida, yawezekana kabisa tukasonga na watu wakituangalia waseme kweli hiki ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Ndugu wapenzi, twaitwa tena kujenga maisha yetu, lakini pili kujua kwamba ni alama msingi na muhimu hizi ambazo tumezungumzia siku ya leo, ili tuonekane kwa kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Haya yote yatendeke katika kumwamini Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kama Mungu unatuita kwa wito mkuu sana wa kuendelea kujenga tena palipobomoka, ili wote watuonao waseme hakika hiki ni kizazi kilichobarikiwa na wewe. Bariki na kutusaidia Mungu wetu tunapofanya maamuzi haya msingi na muhimu katika maisha yetu na hasa mwaka huu. Tunaomba kwa unyenyekevu na kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.